Yes, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya Simba Sports Club kutinga kwenye hatua robo fainali na ushindi mnono wa goli 6-0 dhidi ya Jwaneng Galaxy, kiwango bora cha Pacome Zouzoua kimewachanganya sana mashabiki wa Simba na mashabiki wa Young Africans, mashabiki wa Chama na mashabiki wa Pacome Zouzoua kwenye michezo ya hatua ya makundi ya ligi mabingwa barani Afrika, kitu ambacho kimekwenda mbali zaidi. Sasa kiwango ambacho amekionyesha Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy, wachambuzi wa soka wameshindwa kukaa upande mmoja na kuweka wazi ya kwamba nani ni bora kuliko mwenzake, lakini ukifuatilia takwimu, Pacome yuko juu zaidi ya Mwamba Lusaka akiwa amehusika kwenye magoli 9 jumla ya mashindano aliyocheza CAF hatua ya makundi na ligi kuu. Kwa baadhi ya magoli Mwamba Lusaka yuko chini kwa asisti na kwa idadi ya magoli ya kufunga. Pacome anamzidi kwa takwimu hizo Mwamba Lusaka. Sasa mzee wa Kalio Oscar, mchambuzi wa soka Tanzania, anahitimisha, anasema kwamba nahitimisha mjadala kati ya Chama na Pacome Zouzoua. Hatukatai, jana Chama alikuwa kwenye kiwango chake kile kile cha siku zote, hasa anapokutana na timu za daraja la kati. Ndio maana hata mzee Saido Ntibazonkiza alikuwa moto wa kuotea mbali, tofauti na inavyokuwa anapocheza na timu ngumu, ambapo mara nyingi tunasikia lawama zikienda kwa Saido kila anapogusa mpira. Hivyo basi kucheza kwake vizuri Chama kusipeleke mkaanza porojo kwamba ni bora kuliko Pacome Zouzoua. Kwanza kabisa kwenye kundi la Young Africans hakukuwa na timu sampuli ya Jwaneng Galaxy, hilo tuweke sawa. Pacome ameiadhibu timu zote kwenye kundi, ameifunga nje ndani Medeama, mabingwa wa Ghana hawa, ameifunga Ahly uwanja wa Benjamin Mkapa, bingwa wa Misri. Juzi katoa pasi ya goli kwa bingwa wa Algeria. Pia mbali na kutoa pasi ya goli, vile vile ni mchezaji aliyesumbua ndani ya dakika 90 na ni mchezaji bora kwenye group stage hadi hivi sasa. Sitaki kugusia mechi ya ile goli la tano, ile ya goli tano, maana kila mtu aliona jinsi Pacome alivyowafundisha mpira viungo wenu wakiongozwa na Chama. Picha na video zipo na zinaonesha. Hivyo basi, ili uwe mchezaji hatari kuliko mwenzako, perform vizuri kwa kila mechi, iwe ngumu au nyepesi. Chama hakuna alichofanya kwa ASEC wala hakuna alichofanya chochote dhidi ya Wydad. Itosha kusema huyu ni mchezaji wa mechi nyepesi. Laiti wa Jwaneng Galaxy wangekutana na Young Africans, pengine leo Pacome Zouzoua angeondoka na mpira. Acheni kusifia ujinga. Chama alichomzidi Pacome ni kazi ya utu na utulivu, lakini Pacome Zouzoua ni bora kuliko Chama Clatous. Ni mzee wa Kaliua Oscar Oscar akihitimisha. Ikumbuka ya kwamba Pacome kwenye CAF Champions League ana goli 3, lakini Chama Clatous hana hayo magoli 3. Bado asisti unaporudi Pacome Zouzoua yuko juu ya Mwamba Lusaka. Na Pacome Zouzoua ndiye mchezaji bora hatua ya makundi CAF Champions League 2023 2024. Je, kati ya Chama na Pacome Zouzoua nani bora?